Mwaka 1954 mwezi wa saba, mwanaume mmoja anawasili katika uwanja wa ndege wa Tokyo huko Japani. Kimwonekano anaonekana kama ni mtu wa kutokea bara la Ulaya, lakini wanausalama wa pale uwanja wa ndege wanamtilia mashaka, hivyo wanaamua kumkagua kwa ukaribu. Katika kukagua pasipoti yake, wanagundua kuwa ana pasipoti ambayo ina jina la nchi inayoitwa Taured. Pasipoti yake inaonekana iko sawa kabisa na wala siyo ya kufoji, ila jambo la kushangaza ni kwamba hakuna nchi inayoitwa Taured katika huu ulimwengu ambao sisi tunaishi. Hapo sasa wanausalama wanabaki midomo wazi, lakini wanazidi kumhoji awaoneshe nchi hiyo kama ipo kwenye ramani. Mwanaume huyo ananyosha kidole na kuonyesha uelekeo wa Andorra, lakini ghafla anasita na kuonekana akachanganyikiwa. Anadai hajawahi kusikia nchi inayoitwa Andorra na anashangaa kwa nini nchi yake ya Taured haipo kwenye ramani. Anadai kwamba nchi anayotokea ya Taured imekuwepo kwa zaidi ya miaka 1000. Wanausalama wanapojaribu kumpekua, wanagundua kwamba ana pesa kutoka nchi mbalimbali za Ulaya. Pasipoti yake ina mihuri za viwanja vya ndege vya nchi mbalimbali ikiwemo Tokyo, pia ikiwa ina maana aliwahi kutembelea Tokyo siku zilizopita. Wakiwa hawaelewi kabisa, wanausalama wanaamua kumpeleka kwenye hoteli mojawapo na kumweka chini ya ulinzi nje ya chumba alichopewa kwa ajili ya kumlinda mpaka watakapoweza kutegua kitendawili cha mwanaume huyo. Kampuni aliyodai kwamba anaifanyia kazi ilikana kuwa haimfahamu kabisa mtu huyo, lakini yeye alikuwa na nakala za kuthibitisha madai yake kuwa ni mfanyakazi wa kampuni hiyo. Hapo sasa wanausalama wakazidi kubaki midomo wazi. Pia hata hoteli aliyodai kuwa alikuwa amefanya booking na ndipo angefikia, pia ilikana na kudai kwamba hakuna mtu mwenye jina kama lake aliyefanya booking kwenye hoteli hiyo. Watu anaodai alikuja Tokyo kufanya nao biashara pia nao wakamkana kuwa hawamfahamu mtu huyo kabisa. Lakini jambo la kustajabisha ni kwamba mlango wa chumba alimokuwa kawekwa ulipofunguliwa, askari walipigwa butwaa kukuta chumba ni cheupe kabisa, mtu huyo hakuwepo tena ndani humo. Polisi walidai kwamba katika chumba hicho ambacho walikuwa wamemhifadhi mtu huyo hakukuwa na dalili yoyote kwamba mtu alikuwa ametoka mle ndani, kwa sababu mlango ulikuwa haujafunguliwa wala haujavunjwa, ulikuwa upo kama ambavyo ulikuwa umeachwa. Lakini pia kitu kilichowastajabisha zaidi askari hawa wa usalama ni kwamba hali ya chumba ilikuwa vile vile kama walivyoiacha, hata madirisha yalikuwa yamefungwa kwa ndani, na hata floor ambayo jamaa huyo alikuwa amehifadhiwa ni ghorofa ya juu kabisa, na hakuna sehemu yoyote ambayo ilikuwa inaonyesha kama kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ndani na ametoka nje. Swala hilo mpaka leo watu hawajawahi kugundua ni kipi kilitokea kwa mtu huyo ambaye alidai ametoka katika nchi ya Taured. Unajua, dunia ina mambo mengi sana ya kustajabisha, lakini pia kushangaza ambayo watu wamewahi kufanyia utafiti na mpaka sasa imebaki kiulizo tu, haijawahi kujulikana mtu huyo alitoka sehemu gani ambayo alidai ni nchi inaitwa Taured. Na wewe unaweza ukawa shahidi wangu namba moja. Chukua ramani ya dunia kisha tafuta nchi moja baada ya nyingine, hautakuta nchi ambayo inaitwa Taured. Lakini mwanaume huyo ambaye alitoroka na kuwaacha midomo wazi askari wa usalama, yeye alidai ametoka nchi ambayo inaitwa Taured. Embu pengine wewe niambie, unahisi huu ulimwengu una sehemu nyingi ambapo pengine tunaishi watu wa aina tofauti tofauti na kuna nchi ambazo bado hazijawahi kugundulika? Au je, jiulize hivi, unahisi pengine nje ya dunia kuna sehemu ambayo kuna uhai na binadamu kama sisi wanaishi? Mpaka hapo mimi sina la ziada na sina comment kabisa, kwa sababu kama wataalamu walishafanya uchunguzi kwa miaka mingi sana na ukweli haujawahi kugundua, sasa mimi ni nani ambaye naweza kufanya utafiti na nikaupata ukweli? Nikushukuru sana kwa muda wako, na kwa makala kama hizi hakikisha umesubscribe chaneli hii.
Pindi tuwekapo makala mbalimbali ambazo zinaburudisha, zinaelimisha na kufundisha, basi uwe wa kwanza kupata. Asante.